Jambo. Eh bwana, mambo vipi? Tumefanikiwa kumpata Presida hapa ambaye naye pia alikuwa uwanjani. Tunataka tumuulizie mchezo wa leo umekuwaje kwa upande wako?
Mchezo wa leo tulijaribu lakini tulichelewa tu kupanga vizuri. Ni fundisho kwa kusema mechi nyingine ijayo tutajitahidi kuwafikisha mbali.
Mechi ya leo uliona ilikuwa na uzito wake upande fulani au uliona tu ilikuwa ni kawaida?
We unajua tunacheza na vijana na sisi ni wazee sasa. Mazoezi na wazee ndio inatukosea. So lakini tukiendelea na mazoezi tunaweza kuwa napambana vizuri.
Kwa hiyo unaamini mkifanya mazoezi kabisa mkirudia na vijana mnawapiga?
Oh, kweli ni mazoezi, mpira ni mazoezi. Hata tuko wazee, wasi wangetupiga goli 100 kama yao wanajua mpira sana ba.
Kwa hiyo wamepiga goli chache, hawajui sana.
Hawajui sana.
Unawaambia hawajui sana.
Hawajui sana. Nao wafanye mazoezi juu tukifikisha kwa mazoezi na si kiwango moja, tulikuwa tunawapatia hard time.
Vijana hapa tulikuwa na kiongozi wenu anasema kwamba zoezi yenu haijawafikia kwa sababu wenyewe wamecheza na nyinyi na hawajakuwa na zoezi. Inamaanisha kwamba wangekuwa na zoezi nzuri wangewapiga sana. Hapo mtatusaidia kumjibia kocha katika comment ili siku nyingine tumpate. Sasa vijana kama wakisema kwamba unasema hivyo tu kwa jimu mmewafunga kwamba uwezo hauna, unaweza kuwajibia nini? Akisema uwezo hamuna hata mpige zoezi.
No, uwezo tunao bana. Tunao basi ni mpira. Okay? Ni mpira. Na wazia hii turu, sisi watoto wa kutumika kufanya mazoezi mingi sana. So tutagisi nisema mbele tukifanya zoezi tutajifunza kwa hii makosa tulifanya kwa hii game. Next time tutapambana vizuri.
Tungeomba ushauri timu yako ili tena siku nyingine mkikutana na hao watoto mfanye kitu. Na lipi la kuambia timu kama timu?
Ni zoezi tu. Zoezi, zoezi, zoezi.
Wao wakazane na zoezi.
Wakazane na zoezi, waache kuzoezi kila siku, tunaweza kucheza mpira vizuri.
Okay, asante sana kwa muda wako. Kama una neno la kuongeza, unaweza kaliongeza.
Hamna, that's ndio basi hiyo.
Okay, asante sana.